Bwana Yesu asifiwe wa Tanzania, tumsifu Yesu Kristo wa Tanzania. Kwa jina naitwa Nabii Tito, nabii wa Bwana wa majeshi wa Tanzania. Leo niko mbele zenu watu wa Mungu kwa kuwaambia jambo moja kubwa sana ambalo Mungu analipenda hilo jambo, na ukiwa unaishi kama jinsi Mungu anavyotaka, lazima uenende na hilo jambo. Mungu ametuachia amri kuu, upendo. Upendo ndo siri ya kila kitu. Mwenye upendo hawezi kumfanyia mwenzake mabaya. Ninasema hivyo mtumishi wa Mungu Nabii Tito kwa sababu Watanzania tupendane sisi kwa sisi. Mungu amenipa maono kwamba CCM ni mti wa uzima, na amenipa Ufunuo 22 ukisoma mstari wa pili inasisitiza majani ni tiba ya mataifa mbalimbali na CCM ni kijani. Na ukisoma Mwanzo, siku ya Biblia inasema siku ya tatu Mungu anaumba dunia, akaumba majani na ardhi. Kwa hiyo majani yaliumbwa. Mungu akaniambia CCM ni kijani. Hakuna shetani yote anatumia nembo ya kijani. Mungu kaniambia ukiona mtu anatumia nembo ya kijani, huyo ni yuko mbele zangu. Kwa hiyo Tanzania tuko mbele za Mungu. Na Biblia inasema kwamba bustani ya Eden ipo upande wa mashariki na Tanzania ni Afrika Mashariki. Kwa hiyo Tanzania ni bustani ya Eden, ndio maana imebebwa na kijani na chama cha kijani. Kwa Mtanzania, naomba ujue kabisa kwamba tupo Tanzania hapa, lakini tuko sehemu salama kwa ajili ya kijani, tuko sehemu salama kwa ajili ya hiki Chama cha Mapinduzi. Ni mkono wa Mungu. Ndio maana wazazi wakwambiaje, Chama cha Mapinduzi matukufu. Jamani, kuna fumbo hapa CCM. Mimi natafasiri kwamba chama cha Mungu, natafasiri hivyo na inanitia moyo nikitafasiri hivyo, na inanipa moyo kutembea. Na CCM haina mwenyewe, mwenye CCM ni Mungu tu. Hakuna mtu anaweza kusimama akasema CCM yangu mimi, hapana. CCM ni Mungu, CCM ni upendo, CCM ni amani, CCM ni njia ya kumfikia Mungu, kwa sababu hakuna ilani ya CCM inasema mabaya, yote inasema mazuri ya kumstafisha, ya kumfanya binadamu astawi. Lakini nawapitia Watanzania, nawaambia jamani, Watanzania, mimi nimepata ufunuo, naomba mnichangie nikatoe nyimbo zangu za ufunuo wa Chama cha Mapinduzi CCM, watu wajue kwamba CCM sio chama cha kawaida. Ukisoma Zaburi 23 inasema Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi unilaza. CCM ni pumziko, majani mabichi CCM kijani kibichi ni pumziko, pumziko la Watanzania, pumziko la dunia. Dunia nzima wanaitamani nchi, wanakiogopa hiki chama. Tanzania mpaka leo wanatengeneza watu sinema, sinema zinatengenezwa sinema. Nimesema watu wanatengeneza sinema. Angalia Tundu Lissu kaja na sinema yake tena, ka sinema yenyewe kuongopa. Ujue kuna huku upande wa kushoto ukiuchezea una daktari mmoja anasema unakimbilia kwenye moyo, kwa hiyo kufa mapema. Akabidi aigize mkono wa kulia kwamba yeye ndo kapigwa risasi, wakati risasi zimepigwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo jamani, hizo risasi zimekwenda afu zikarudi hivi pa hivyo jamani, hata kuangalia tu huwezi kuangalia kama tumetandikwa sinema maigizo. Watu wanatoa, mashetani wanatoa kafara watoto ili wapate pesa. Leo mtu kutoa kimguu chake kinyanyuliwe kiwe cha juu juu achechemee, atashindwa na kijiji kapewa belikiji. Wa Tanzania tuwe majasiri, tuwe majasiri, tuitetee, tutetee kijani. Ukitaka kujua rangi nyekundu ni hatari, soma Ufunuo 12. Mtanzania, Biblia ipo, unayo. Kama una kanunue bei rahisi au wazima kwa mtu, soma Ufunuo 12 na usome yote, na usome Ufunuo 13 yote, utajua shetani ni nani, mtawala wa dunia aliyotupwa alikuwa na rangi gani. Biblia inasema yule joka Mwenye vichwa saba na mapembe 10 alikuwa na rangi nyekundu, na akaja kummilikisha mnyama mwenye vichwa saba na mapembe 10. Ujue dia, mimi bwana na roho inaniuma sana. Kuna vitu vingine vimeandikwa kabisa kwamba yule nyoka alikuwa na vichwa saba. Au tu kwa nani, kwa tusome hii Ufunuo kidogo ili ujue kabisa kwamba mimi nabii sizungumzi zungumzi tu kuzungumza zungumza. Hii hapa mamangu, sio na shida mke wangu. Mimi nabii sio Ufunuo 13 mstari wa kwanza tusome. Kisha nikaona mnyama tu, yani tu hii Ufunuo 13 inathibitisha shetani yule nyoka alivyomkabidhi huyu mnyama ufalme. Kwa hiyo na Ufunuo 12 nasema hivi, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua. Nitaenda mpaka mstari wa pili kwa haraka haraka kwa sababu mimi nabii nataka ujue kitu, nataka usome yote. Ukisoma mstari wa 3 nasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu lenye likiwa na vichwa saba na pembe 10. Sasa ushaona joka na pembe, lakini huyo joka na mapembe 10, vichwa saba. Ndio maana nakwambia hivi, nembo ya shetani ni nyekundu. Ukiona watu wanakwambia sio Freemason, sio Freemason, wanaashiri mapembe hivi. Yaani mapembe hivi na maana wanaashiria mapembe haya, mapembe 10. Kwa hiyo na Freemason, huwezi kukuta Freemason na nembo ya kijani. Ndio maana leo nashangaa mtu anasema, oh, Diamond Freemason, Diamond Freemason angetetea CCM. Sio shetani Diamond bwana. Oh, sio nani Harmonize Freemason angetetea CCM. Wanalilia amani. Bwana angalia bwana, hakuna shetani anaweza kutetea kijani. Kijani ni uzima. Mimi nikivaa hili vazi nikitembea wanalipuka mashetani. Kwa hiyo Mtanzania, naomba ujue CCM inakupenda. Unanifukuza toka, hatuwezi kuchangia. Naambia mchangieni nabii, mchangieni nikatoe nyimbo zangu ili mpate ladha na maono alionipa Mungu, maono. Na kulilia Mtanzania unaambia toka, ondoka wewe unavaa mavazi ya CCM, mavazi ya kijani hatutaki kuyaona sisi machoni. Mashetani wanalipuka. Kwa nini nakiuliza kwa nini unasema basi hatuipendi CCM? Mtanzania, CCM huipendi, imekukosea nini CCM? Umekaa hapo kwenye baa una amani tele. Imekukosea nini CCM? Hiyo barabara umeendesha gari yako unakula kiyoyozi, si CCM hiyo? Si CCM hiyo? Hiyo barabara ya angalia daraja, angalia nani, barabara ya juu Ubungo hapo. Hamna foleni sasa hivi. Nimetoka Kimara na mke wangu na watoto, tumetoka sasa hivi na gari. Tumeta dakika 0 tushafika Kinondoni. Angalia. Mwendo kasi inatiririka tu. Ni CCM hiyo. Ikupende mara ngapi CCM? Unataka ikupende vipi CCM? Hebu angalia barabara juu. Ulaya wanasubiri. Angalia si CCM. Hebu Mtanzania jiulize, CCM imekuuzi nini? Angalia mtoto wako anakwenda shule bure, darasa la kwanza mpaka form 4. Angalia chuo kikuu watu wanapata mikopo. Mikopo ya iko vijana wamenawili. Mimi naendaga kufanya kutoa kopi hapo za vipeperushi vyangu, unatoa kopi hapo nani Mlimani, unakuta vijana wamenona, wanafunzi wa chuo, watoto wa kike wamenona, wamependeza, wazuri wazuri kama mke wangu wamenona, wamependeza, kwa sababu mikopo iko kwa wakati. Kwa hiyo mimi nasema kwamba jamani, ukisema unaichukia CCM wewe utakuwa ni ibilisi. Ukichukia kijani wakati hajakukosea kitu. Angalia treni ya moshi inaenda miaka 30, CCM imerudi, treni inaenda, CCM hiyo. Treni ya mizigo inaenda Arusha, CCM hiyo. Mifuko ya Lambo ilikuwa inaleta kipindupindu kila siku, CCM imepeperusha kama pepo kisulisuli. Hamna mfuko wa Lambo sasa hivi. Dar es Salaam, Tanzania imekuwa safi. Ni CCM. Ikupende mara ngapi CCM Tanzania? Ikupende mara ngapi? Angalia walimu walikuwa wanaandamana usiku na mchana, lakini angalia CCM imetengeneza neema, kwa sababu walikuwa watu ambao wanatengeneza mambo, imetengeneza neema na nguvu ya Mungu imeonekana. Leo walimu wana afya, mwalimu wa kawaida shule ya msingi anapaki gari.
Anaenda nyumbani na gari, anaenda shule na gari. CCM ikufanyie nini? Watoto wako wanasoma bure. Hata wewe mzee ambao unamsimika yule pale msanii yule nani yule mzee wa nani wa sinema Tundu Lissu, unamsimika eti kimila. Mila gani nataka ushetani? Watoto wako wewe babu, wewe babu, wewe nakwambia wewe babu ambao umevaa sura na kimila mila, wewe mtoto wako si anasoma bure wewe? Anasoma bure, si CCM hiyo? Bure CCM. Unataka ikufanyie nini CCM? Barabara kila mahali, mitaani, mikoa mbalimbali, CCM. Jamani, tunatiririka kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, huku tunakula kiyoyozi. CCM. Kwa hiyo Mtanzania nakuomba ujue kabisa kwamba CCM inakupenda. Mungu anataka upendo. Na kuomba ujue Mungu anataka upendo. Kwa hiyo Mtanzania, kitu kikubwa ninachosema, ninaomba leo mpate surprise kubwa ya hapa Mungu alioniambia kwamba mimi na Tito na mke wangu tunamwombea samahani Makonda kwa Rais John Pombe Magufuli. Msamehe baba, msamehe Makonda, msamehe baba, tunaomba samahani, msamehe Makonda, msamehe baba, msamehe Makonda. Ni jasiri Makonda, ana nguvu ndani yake, msamehe. Ni ujasiri ulimfanya anataka watumikie wa Tanzania kupitia chama hichi. Baba msamehe, msamehe, naomba baba, tunaomba familia hii, tunaomba msamehe. Alikuwa anahitaji kuchukua ubunge, lengo lake kubwa kwamba apate nguvu ya kuwatumikia Watanzania wote. Alikuwa anajua akipata ubunge atapata uwaziri. Makonda atakiwa waziri wa mambo ya ndani, anajua kukava. Msamehe baba, kama kuna jambo aliteleza, aliteleza. Msamehe baba, tunaomba umsamehe. Najua baba we ni mtu wa kusamehe, utasamehe, na hiki chama ni chama cha Mungu, utasamehe. Msamehe Makonda, msamehe na familia yangu. Tunaomba msamehe, tunaomba msamehe baba. Naomba Mungu kaniambia kabisa ili jambo lilikuwa zito kusema, nimesema rais wangu John Pombe Magufuli, msamehe Makonda, msamehe. Nampenda sana Makonda mimi ndani ya moyo wangu. Napita huko naona jinsi gani watu wanavyonishambulia kuhusu yeye. Wanamshambulia, wanamsema vibaya, wanachekelea. Wanachekelea baba kwenye serikali yako, naomba utapita vizuri bila shida, na uchaguzi utakuwa huru na shetani tushampiga. Tutakuwa utaapishwa vizuri baba. Ukipita Makonda mweke sehemu nzuri tu, ili miaka 5 ijayo wagombanie ubunge. Safari ya ubunge ni ndoto yake. Ndoto yake anataka kutumikia Watanzania. Akiwa mbunge anaweza kuwa waziri mkuu, anaweza kuwa waziri wa jambo lolote zuri. Baba msamehe na kuomba baba, machozi yatanitoka, samehe na familia yangu. Ndoto zimenisumbua, nimeamua maono ya nikuseme, msamehe baba. Naomba samehe, najua baba umenisikia. Naomba Watanzania tuwe majasiri. Naona watumishi wa Mungu hawana ujasiri kabisa, hawana ujasiri. Namuona Gwajima tu ndo anapambana, anapambana, amejua kabisa hiki chama ni chama kina mkono wa Mungu. Lakini Gwajima leo watu wanampiga mishale kila kona, watumishi wa Mungu wanampiga mishale, wamejaa uoga. Hii tunakuta mtumishi wa Mungu anaogopa. We, mimi mtumishi wa Mungu ameniambia bwana Tito, mimi kweli CCM naona kabisa anafanya mambo mazuri, lakini bwana muumini wangu mmoja anatoa visadaka sadaka, yeye hayuko chama hicho. Kwa hiyo bwana naogopa nikisema bwana akiondoka atakosa. Wewe unaangalia sadaka anatoa binadamu, Mungu ndo anatoa zaidi. Tuwe majasiri jamani, watumishi wa Mungu. Semeni jambo lolote jema, unaliona kabisa hili jema linampendeza Mungu, sema na Mungu atakusimamia. Ndio lengo la watumishi. Mimi nakwambia hivi, Tanzania ikiongozwa na chama kingine tofauti na CCM, mimi napingana nacho kwa chama. Chama chochote chenye rangi nyekundu mimi naamini Biblia inasema ni chama cha kishetani. Ukisoma Ufunuo 17 unaona, ukisoma Ufunuo 12 unaona, ukisoma Ufunuo 13 unaona jinsi gani rangi ya kijani, rangi nyekundu, rangi ya zambarau ni rangi za shetani. Naomba Mtanzania, naomba ujue kabisa kwamba nabii ninachokwambia hicho. Naomba jamani, watumishi wa Mungu tuwe majasiri kusema ukweli. Mungu leo anajulikana, ana sifa kwa sababu tunamzungumzia sifa zake. Kwa hiyo Magufuli anafanya vitu vizuri, anaenda na ilani ya CCM vizuri. Kwa nini tusipa sifa zake tukatamka?
Unaviangalia sadaka sadaka, ikikosekana amani hapo, ilivyokuwa corona ilivyokuwepo, mlikuwa viti mnapanga huku, mnalia sadaka hakuna, mnalia hali ngumu. Leo baba amesaidia, mbona mjitoi kuwa majasiri? Wamemshambulia mabeberu huko, wanamtukana, wanafanya nini? Wanataka kumtafutia visa. Mbona yeye anajitoa mwanga kwenu nyinyi watumishi wa Mungu? Nyinyi mbona mnajiweka pembeni? Unakuta eti sisi baraza letu hatutaki kusaidia siasa, siasa ni uongo. Wewe, siasa uongo. Uongo siasa. Rais angesimama kusema corona toeka, ikatoweka, mbona mlishindwa nyinyi? Siasa sio uongo, siasa ni maisha yako. Daudi alikuwa mwanasiasa. Ukisoma Biblia, Selemani alikuwa mwanasiasa, walikuwa viongozi wa nchi wale, na Mungu alikuwa anasema nao. Kwa hiyo jua kabisa siasa na Mungu ni kitu kimoja. Watanzania, ninawaomba watumishi wa Mungu, acheni kabisa uoga. Acheni uoga, mimi nawachana live. Acheni uoga, mnakuwa unafiki, acheni unafiki. Kitu chema kiseme. Ndio maana siku hizi hamkemei hata dhambi kwa sababu ya unafiki. Mnakaa na unafiki tu, mnakaa mtu kwa sababu anatoa sadaka, anatenda vaa vitu vichafu, mzee wa kanisa mchafu, unamwangalia tu kwa sababu ya uoga. Huo uoga hatutaki nchi hii. Kikinuka hapo wewe utapata sadaka wapi? Angalia Libya huko watu, angalia watu wanavyokwisha Libya huko. Yote kwa ajili ya unafiki. Angalia Libya, angalia. Angalia Afrika, Afrika zinavyoteseka ambao wamekataa amani. Amani ndio kila kitu. Angalia bwana Mtanzania, Mtanzania nakuomba, ni watumishi wa Mungu. Gwajima nakutia moyo, Gwajima songa mbele. Nakuombea hata ikiweje, hata baada ya miaka 5 ijayo, kama mimi Nabii Tito, miaka 5 ijayo mimi nagombania ubunge Nzega. Tuko pamoja, nagombania ubunge Nzega. Kwa hiyo naomba Watanzania mjue kabisa kwamba Nabii Tito anawapenda. Haleluya. Tunaomba tusikilize.